Mimi wanaume nina swali kwenu, tena nina swali kubwa na nitalishikilia mwaka mzima, nitakuwa naliuliza. Hivi mbona sioni forum kama hizi za wanaume? Mujadili kwa nini silaha zenu mlizopewa na Mungu vimekuwa viboko vya kuwachapa watoto. Watoto wanabakwa, wanalawitiwa, wanawake wanabakwa, wanalawitiwa. Wanaume mpo, mnasikiliza. Mbona hatuoni mega zigala zenu? Mbona hatuoni vikao vyenu? Mbona hatuoni vyama vyenu? Mbona hamtoki mpambane mseme mimi ni mwanaume na kataa, nachukia mwanamume yule anayefanya hivyo? Mmenyamaza kimya kama hamuoni. Mna nini? Yaani saa zote mama ajitetee mwenyewe dhidi ya mfumo dume, lakini mama huyu atetee binti yake yule dhidi ya mfumo dume, lakini mama huyu amtetee kijana wake wa kiume dhidi ya kuumizwa na wanaume. Lakini wanaume mbona hamsemi kwamba leo ni kitchen party, gala party, beggars party ya wanaume? Njooni wanaume, tuna swali. Wanaume mmesema nyie ni viongozi, sawa? Nature imewapa uongozi wa familia. Mbona sioni kabisa mimi mnialike? Mwanamume gani ajitokeze hapa aite wanaume wote tujadili? Tunawakemeaje hawa wanaume wanaoharibu watoto? Nampongeza mwanamume mmoja amejitokeza, yeye kasema ni rais wa wanaume wanaopigwa. Nilikuwa naye juzi Muhimbili, nimempongeza sana na nikamwambia nakutia moyo, utachekwa, utadharauliwa, utaonekana hufai, lakini Mungu amekunyanyua utoe ile hofu na stigma ili uwakomboe wanaume watoto wadogo wanaonyanyaswa na wanaume wakubwa. Rais wa wanaume oye! Hivyo wanaume mtusaidie, tushirikiane, tusiwe tu busy na forum za wanawake. Wanaume mmenyamaza na nyie amkeni, mtualike, tutakuja,